Baada ya hapo, wakati tulikuwa tunataka kuchagua PS wa kumsaidia kuendesha serikali, na mnajua PS ndio wanaendesha serikali au ndio wanatoa pesa ya kufanya maendeleo. Wale majamaa wakaenda tena kotini, tena tukatumia mwezi mwingine mmoja kwenda kotini. PS wakachaguliwa karibu hapo December, tukaenda Christmas, akarudi tarehe 3, tarehe 4 January, ndio sasa rais akakuja hapa Nanyuki kukaa na cabinet yake na PS wake kupanga maneno. So rais amekuwa kwa ofisi actively karibu miezi 2-3, na mumeona wale watu ambao tuliwashinda wamekuja tena, wameanza kusumbua rais, wanasema ati oh, fungua server, ati oh, sijui ati bei ya mahindi iko juu. Wanavaa sufuria siku hizi kwa kichwa. Sasa kama wewe hauna unga unavaa sufuria kwa kichwa, kwani kichwa yako imekuwa ugali, eh? Sisi tunaambia hawa majamaa, hawa watu wa maandamano, wapatie rais wetu nafasi afanye kazi. Rais wetu na serikali yetu imepeana mwelekeo jinsi vile ya kushukisha bei ya unga, ya kushukisha bei ya vyakula. Jambo la kwanza, rais amehakikisha kwamba zile fertilizer ambazo zilikuwa zinauzwa 7500 sasa hivi fertilizer imerudi kwa 3500. Rais vile vile amesema anaenda kusupport wakulima, kuhakikisha amepatia wakulima mikopo ya kutosha, kwamba wewe mkulima kama huna pesa ya kupanda, rais anapeana mikopo through cooperatives kuhakikisha kwamba wakulima wetu wamelima ya kutosha. Rais, tungependa kuomba wale watu wa maandamano ambao wanaharibu mpaka bidhaa za watu, wanaharibu biashara za watu, hata mchele yenyu hapa Kirinyaga ikienda kule Nairobi haina market kwa sababu kuna maandamano kila siku. Hao majamaa ningependa kuambia tunazidi kuangalia vile mnafanya kazi, lakini we shall deal with you once and for all. Sababu hao majamaa sasa hata wameacha kuandamana. Jana mumeona kule Kisumu wanaenda kusumbua hata wale watu ambao wamekufa katika mortuary. Kwani Raila wewe, watu ambao wamekufa kwani walikuibia kura pia hao? Wewe Raila, hacha mchezo yako bana. Unaenda kwa mortuary kufanya nini, Raila? Face the living. You cannot be having conflicts with both the living and the dead. Raila Odinga, wachana na wale ambao wamekufa, kuja menyana na sisi. Ameenda ameiba mpaka maiti kwa mortuary, ati anafanya maandamano. Sasa sisi tunaambia Raila, enough is